Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo tupo katika sehemu ya tatu, season 2. Tukumbuke hii ni sehemu nyingine. Ya kwanza season 1 tuliangalia maisha yao kina Malilo na nani, na sasa tupo katika season 2 sehemu ya tatu, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kabla ya kuiangalia rasmi sehemu ya tatu, tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Sanura yuko ofisini kwa Sheikh ABALQAASIM baada ya kuwa amefanyiwa tiba na kupona. Sasa anamueleza ABALQAASIM pengine kijulikane chanzo cha tatizo lake ni nini. Kwa anamwambia siku ambayo alipigiwa simu walikuja watu kwa ajili ya kutaka kupambwa pale ofisini kwake. Sanura aliwapamba na wale watu waliondoka zao na kumwahidi kwamba watakuja kumpitia kwa ajili ya kwenda naye kwenye harusi ambayo walimwalika. Lakini Sanura alipofika nyumbani baada ya kujipamba sana, akiwa anawasubiri wale watu, muda waliomwambia watakuja kumchukua ilikuwa ni majira ya baada ya salatul ishai, lakini mpaka muda huo umepita, mpaka kufika saa 4 za usiku wale watu hawajaja kumchukua. Sanura alikasirika sana, akaamua kulala kwa hasira. Alipolitupa kitandani na kulala, Sanura akaota ndoto. Ndoto gani? Sasa na tusonge mbele. Naam, Sanura aliota kwamba kuna gari imekuja mpaka chini ya nyumba yao. Kumbuka yuko usingizini. Anasema aliona gari imekuja mpaka karibu na nyumba yao. Yeye akasikia honi, ile gari ikipiga honi nyingi sana nje. Sanura aliamua kutoka na kuchungulia, kuangalia hii ni gari gani. Ndipo akaiona gari kama ile ile ambayo ilikuja na kina Shfainat pamoja na Abrash na Lelu kwa ajili ya kuja kupambwa pale ofisini kwao. Sanura alifurahi, akaona muda wa safari umefika. Kumbuka sasa yuko usingizini. Sanura anaona hizo habari. Honi ilipigwa, Sanura alipochungulia kwa dirishani akaona kuna mtu ametoka na kumfanyia ishara ya mkono kama vile anamuita. Sanura alifungua mlango wa nyumba yao, alitoka bila kumwaga yeyote na moja kwa moja aliingia kwenye ile gari na safari ya kwenda harusini ikaanzia hapo. Japokuwa yule mtu aliyempakia hakumjua, manake alikuwa ni dereva mwingine kabisa. Sanura akamwambia, samahani, wewe ni nani na tunakwenda wapi? Akamwambia, nimeambiwa na Ashfainat nije nikufate nikupeleke harusini. Ashfainat mimi ni bosi wangu, kwa hivyo ameniambia nije nikuchukue nikupeleke harusini. Gari ikawa inakwenda. Akiwa barabarani yule aliyempakia hakumjua kabisa, akamuuliza tunaenda wapi? Yule mtu akamwambia harusini. Mrembo akasema, Sanura akasema, aha, kwa hiyo Ashfainat na amekwambia wewe uje kunichukua, mbona tumechelewa sana? Yule mtu akamjibu, hatujachelewa. Sanura anasema ile safari ilikuwa ni ndefu sana kiasi ambacho akawa anajiona wanakwenda na hawafiki, mpaka Sanura akaanza kujihisi amechoka. Akasema, ah, bosi, mbona nimechoka sana, alafu mbona hatufiki? Safari ni ndefu hii, mpaka najihisi kusinzia. Nitakuwa na raha gani tena kwenye harusi? Alafu sisi tutafika asubuhi tena, mbona parefu sana? Yule dereva alivyomuona Sanura anaongea ongea sana, akavuta kadro fulani hivi kadogo kalichoko karibu na ndani ya gari pale, akatoa kinywaji kilichofanana na mirinda hivi, mirinda nyekundu ama Fanta, lakini uhalisia haikuwa soda. Akamwambia, kunywa hii upate kurudisha nguvu zako, uondoshe uchovu. Sasa wakati Sanura anasema, wakati nimekunywa nikajiona na refresh mind, mwili wangu unakaa sawa kabisa, hakuna uzito wowote, hakuna uchovu wowote, Anasema nikajiona nimekuwa mpya kabisa, usingizi sina tena. Ila anasema Sanura, yale maeneo tulikuwa tunapita yote nilikuwa siyajui. Nikawa namuhoji yule kijana maswali, naye ananijibu, ananitajia mitaa ambayo sijawahi kuisikia. Anasema hapa itwa Pardush, hapa itwa Parinjani, hapa itwa Kharati, hapa itwa Khuduki, hapa itwa Parishi. Anamtajia majina ya maeneo ambayo yeye kwa Dar es Salaam hajawahi kuyasikia. Naam, Sanura anasema tukaendelea na safari mpaka tukafika mahali ile gari ikapaki. Kisha akaniambia subiri kidogo hapa tafadhali. Kama dakika 3 hivi akarudi akaniambia haya, shuka tafadhali. Niliposhuka tukafika mahala tukaona kuna geti jeusi. Geti lile lilikuwa na nakshi nakshi nzuri sana, ni kama la kifalme hivi. Kwa kweli sijawahi kuona geti zuri kama lile, linafanana na mageti wanaokaa wafalme wakubwa wakubwa. Tukafika karibu na lile geti, lile geti lilifunguka lenyewe. Mara tulipoingia ndani, anasema Sanura, nikashangaa kuona kuna watu wengi mno, ni kama uwanja wa sikukuu, watu wapo kwenye sherehe, lakini huwezi amini watu wale kwa uchache wanaweza kufika hata watu 1000. Wote walikuwa ni watu wa rangi nyeupe, wengine Waarabu, wengine kama Wahindi, baadhi yao wachache walikuwa wamefanana na kama machotara hivi fulani. Hakuna rangi nyeusi ya kawaida zaidi yangu mimi. Kilichonishangaza zaidi, anasema Sanura, kilichonishangaza zaidi hali ile, kilichonishangaza pale ni kwamba mimi nilikuwa ni kama nimetangulia mbele hivi, halafu yule aliyenileta pale alikuwa nyuma yangu, ni kama ananifuatilia kwa ukaribu. Tukafika mahala tukaona tena kuna geti lingine, tukagonga mlango na mlango ulifunguliwa. Yule mlinzi wa getini akaniuliza mimi, we ni nani na kwa nini huko hapa na una kazi gani na mbona wewe ni binadamu na sina taarifa ya binadamu kuja huku? Anasema Sanura, wakati ananiuliza maswali yale nilistuka sana, kwa nini huyu jamaa ananiuliza kuwa mimi ni binadamu, kwani yeye ni nani? Na mimi nikamwambia, kwa nini uniambie mimi ni binadamu, kwani wewe ni nani? Kabla yule mtu hajanijibu, ghafla nikasikia sauti nasema, oh, Sanura, karibu kipenzi. Kisha yule aliyotoa sauti ile akamfuata yule mlinzi aliyokuwa akinihoji maswali, akamwambia, hivi wewe mbona unajisaulisha sana kwenye hii kazi yako? Umeambiwa uulize ulize wageni wanaokuja hapa au uliambiwa wewe ukaribishe tu wageni? Mlinzi akasema, bosi, lakini huyu si katika sisi, nimepata wasiwasi, nataka kujua. Yule kijana, yule jamaa akasema, kwa hiyo kama sio katika sisi, wewe unataka kujua nini? Hebu kaendelee na majukumu yako mengine huko. Yule kijana, yule mlinzi akasema, sawa mkuu. Mazungumzo yote yale, anasema Sanura, nilikuwa nayasikia, lakini akajikuta kama sijali hivi. Akamtazama vizuri alokuwa akimkemea yule mlinzi. Kumbe alikuwa ni Abrash, yule aliyekuja sambamba na ndugu zake kuwaleta waje kupambwa ofisini kwangu. Nilifurahi sana kumuona. Alinishika mkono na kunivuta karibu yake, yaani tukawa kama tumekaribiana vifua hivi. Akanikumbatia akasema, nimefurahi kukuona. Lile kumbatio lake alonipiga, nikaanza kusikia harufu nzuri ya ajabu. Sikujua ile harufu inatoka wapi na wala sikuwahi kuisikia duniani. Pamoja na utundu wangu wote na ukupenda kwangu kote urembo, sijawahi kukutana na harufu nzuri kama ile. Abrash akaniambia, karibu, hapa ndo harusini kwetu, twende huku tafadhali. Mara nikaona kuna pazia fulani vile lilikuwa limefungwa katikati ya sehemu tuliopo, nagawanyisha watu wa huku na huku. Mara lile pazia nikaona limefunguka. Yaani kila mahala tulipokuwa tunaingia palikuwa ni pazuri, panashinda sehemu nyingine. Yaani kila hatua tunaopiga tunakuta ni sehemu imepambwa vizuri na ni nzuri kuliko sehemu nyingine kila tunaposogelea.
Basi anasema kulikuwa ni kuzuri balaa, watu walikuwa wanacheza umo ndani. Tulipoingia sasa, nikakuta watu wanacheza na kuimba, lakini kuna vitoto vidogo vidogo vya kichotara vikawa vinakuja ili nicheze navyo, na mimi nikawa najitahidi nacheza navyo. Mara nikatoa simu, nikamtazama mmoja katika mabinti waliokuweko pale karibu, ambaye kidogo umri wake umechuchuka chuchuka. Nikamwambia, tafadhali naomba unipige picha. Yule binti akachukua ile simu akaitazama, akanipiga picha mbili tatu, na mimi mwenyewe nikachukua nikapiga picha za selfie. Mara nikasikia vifijo na nderemo vimetulia ghafla ghafla tu, zile kelele na vifijo na nderemo zikatulia ghafla. Kisha nikasikia sauti ikisema, karibuni wageni wetu wote, kila mmoja akakae kwenye nafasi yake aliyoandaliwa. Mimi moyoni mwangu nikawa najiuliza, Sanura anasema nikawa najiuliza moyoni mwangu, sasa nafasi yangu mimi ni ipi hapa? Mbona sielewi kama nina nafasi yoyote hapa nimeandaliwa. Mara ghafla, anasema Sanura, nikajikuta nimebadilishwa nguo, nimevaa shela zuri sana lenye kumeremeta, lenye kuwakawaka, lenye kupendeza kweli kweli. Shela lile lilikuwa ni kama la mfano wa biharusi hivi. Mara nyuma yangu akatokea msichana mmoja akaniambia, nifuate tafadhali. Mbele yangu akawa kuna msichana ananiongoza na nyuma yangu akawa kuna msichana amelishika lile shera. Ni kama vile biharusi anapoingia kwenye ukumbi au biharusi anakwenda kuolewa. Yote haya yanafanyika, naona kila kitu na ninajua kila kitu. Wakaniongoza taratibu wale watu, kisha nikaenda kuwekwa safu ya mbele kabisa ambapo wamekaa kina mama wengi wanaonekana waheshimiwa, wamevaa vizuri, yani nimewekwa sehemu ya VIP mbele kabisa, nikawa nakishuhudia kila kitu kinachoendelea. Naam, wakapita vijana wa kiume maridadi, wakawa wanabinuka sarakasi, wengine wanafanya mazingaombwe kama mtu anageuka nyoka. Naona kabisa mtu anageuka nyoka, halafu anarudi kwenye umbile lake la kawaida. Namuona mtu mara anageuka samaki, mara mtu anageuka, yani yale mazingaombwe nikajikuta na mimi ni kama miongoni mwao, nafurahi tu kuona yale mazingaombwe yanayofanyika pale. Mara ghafla ikasikika kama filimbi hivi ya mziki mwembamba hivi umepiga pale, nikaona watu wote wananyanyuka. Hata mimi pia nilisimama kidogo, nikamwona kuna msichana anakuja akiwa yuko juu ya farasi. Farasi yule ni mzuri kweli kweli, ana macho yenye kuvutia, lakini farasi yule juu kwenye umbile lake la mbele ni kama vile binadamu, alafu huku nyuma ndio farasi. Ni kama vile zile picha tunazoziona zimewekwa majukwaani kwenye maukuta yetu, inaitwa Borak, wengi tunasema ni Borak. Basi anafanana na vile, lakini ni mrembo kweli kweli. Farasi anakuja kwa madoido, na nyuma juu ya yule farasi kuna binti ndiye amepanda. Alipofika karibu na eneo tulilopo, yule walikuja watu watatu wanamume, watu sita wanamume, watatu kulia na watatu kushoto, wakainamisha migongo yao, lakini ile migongo alivyoinamisha nikaona inarefuka mpaka inakuwa saizi ya yule farasi. Kisha yule binti ambaye anaonekana ni kama malkia akashuka kwa kukanyaga migongo yao, akateremka mpaka chini. Aliposhuka akasogea sehemu kwenye kiti cha enzi ambacho alikuwa ameandaliwa. Yule binti aliposogea pale, mara akaanza kutoa matangazo. Wakati anajiandaa kutoa matangazo, mi moyoni mwangu nikasema, oh, hizi harusi ni hatari ajabu sana, mashallah. Bibi harusi amependeza kuliko maelezo. Kwa kweli ametokelezea. Hii si ya kukosa. Nitaenda kuwasimulia wenzangu kama mmewahi kwenda kwenye harusi, basi harusi ni kiboko. Nikawa najisemea mwenyewe moyoni mwangu. Ndipo yule bi harusi akafika, akachukua kama kipaza sauti hivi, akaanza kutoa utambulisho kwa watu wake. Wakati anatoa utambulisho alisema hivi: na leo ni siku yetu nyeti, na ni siku ambayo tunakwenda kuandika historia ambayo ilivunjwa miaka kadhaa iliyopita nyuma. Kaka zetu na dada zetu na wengineo ambao Waliwahi kutengeneza historia kama hizi. Kwa mahusiano mabovu na kutokujielewa, walijikuta wanavunja historia kama hii. Leo historia inakwenda kuandikwa upya. Kisha akasema, kwa hakika leo ni siku ambayo mtaona maajabu makubwa. Kabla sijafanya chochote, naomba bwana harusi usogee hapa mbele. Sanura anasema, nikiangalia bwana harusi aliosogea pale mbele alikuwa ni yule bwana mkubwa Abrash, ndiye alikwenda pale mbele na alikuwa amependeza kweli kweli. Sanura anasema kama nilivyowaambia, siku alipokuja ofisini kwangu nilijikuta navutiwa naye. Hapa alizidi ule handsome, alisogea mbele. Yule bi harusi akasema, na huyu ndiyo bwana harusi wetu wa leo. Watu wakaanza kupiga makofi wote walioko pale. Kisha akasema, sasa ni muda wa bi harusi naye kusogea hapa mbele. Alipotamka vile, mimi nikaanza kushangaa, bi harusi gani tena anatakiwa asogee pale mbele? Mara wakaja wale wasichana wawili ambao walikuwa wakiniongoza, mmoja mbele mmoja nyuma, wakanishika bega kisha wakaniambia, twende, ni wakati wako sasa kwenda karibu na mume wako mtarajiwa. Nikawauliza, mume wangu? Wakasema ndio. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika channel yetu hii kupata vitu vizuri na vitamu kama hivi. Ndo tumeanza hivyo, tumewasha na tunaendeleza moto. Hii ni Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, episodi ya 3, lakini season 2, na utaipata kwangu peke yangu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuisimulia hii Ogopa Matapeli hapa mjini. Namba zetu za simu utakuwasiliana nasi ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Hizi ndio namba zetu za simu ambazo unaweza ukawasiliana nasi wakati wote ukituhitaji. Tukutane katika episodi inayofuata. Kwa sasa tuweze kufanya dua kama ilivyo kawaida yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto wawe ni wenye na wali, upate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandisha na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya ABALQAASIM Online TV, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, ABALQAASIM 6 TikTok, utaandika ABALQAASIM alafu namba 6 TikTok utatupata huko. Lakini usiache kutufuatilia Instagram, utaandika ABALQAASIM TV, lakini hata kadhalika usiache kutufuatilia Facebook, utaandika ABALQAASIM. Karibu sana, inshallah tukutane next time katika season inayofuata. Ahsantum.
Wa jazakumullahu khaira wa khaira aljaza wa jannatun naim walhamdulillahi rabbil alamin.